Israel imeanzisha mashambulizi ya ardhini dhidi ya maeneo ya Hezbollah nchini Lebanon. Jeshi la Israel limesema operesheni hiyo ilikuwa ya ndani sambamba na mashambulizi ya anga na silaha za kivita ikilenga Hezbollah katika vijiji vilivyo karibu na mpaka wa Israel. Iskola Kisanga na maelezo zaidi.
Operesheni ya ardhini isiyo na mipaka tayari inaendelea dhidi ya Hezbollah kusini mwa Lebanon. Hii ni kama ilivyoelezwa kwenye taarifa ya awali iliyotolewa na jeshi la Israel iliyotumwa kwenye mtandao wa X, zamani Twitter. Tangazo hilo lilikuja muda mfupi tu baada ya waandishi wa habari wa BBC kusema walisikia mashambulizi mapya kusini mwa Beirut. Hata hivyo, jeshi la Israeli awali lilikuwa limeamuru wakazi wa mji huo kuondoka katika maeneo matatu. Awali, naibu kiongozi wa Hezbollah Naim Qassem alisema kundi hilo lipo tayari kwa mashambulizi ya ardhini ya Israel na kwamba vita vinaweza kuwa vya muda mrefu. Awali, waziri wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant alisema awamu inayofuata ya vita dhidi ya kundi hilo itaanza hivi karibuni kwa kutumia nguvu za kijeshi kutoka angani, baharini na ardhini ili kuwawezesha Waisraeli 60,000 waliokimbia makazi yao kurejea nyumbani.
This conflict is not going to end anytime soon because a ground incursion is going to be something that Hezbollah is well prepared for.
Lina Khatib ni mshirika wa programu ya Mashariki ya Kati ya Chatham House na Afrika Kaskazini. Akizungumza na BBC, anasema mashambulizi ya ardhini ya Israel yanaweza kusababisha vita vya muda mrefu.
Hezbollah has a lot of experience in asymmetrical warfare. A ground incursion basically means full-on war will begin.
Kuanzishwa tena kwa mashambulizi ardhini kunamaanisha vita hii inaanza tena.
This is a scenario that many had hoped would not happen, including Hezbollah itself.
Hii ni hali ambayo wengi walitarajia isingetokea, ikiwa ni pamoja na Hezbollah yenyewe.
But at the same time, this means that this conflict is not going to end anytime soon because a ground incursion is going to be something that Hezbollah is well prepared for.
Lakini wakati huo huo, hii ina maana kwamba mgogoro huu hautaisha hivi karibuni, kwa sababu uvamizi wa ardhi utakuwa kitu ambacho Hezbollah imejiandaa vizuri. Hezbollah ina uzoefu mkubwa katika vita, kwa hivyo hii haitakuwa kazi rahisi.
Hezbollah has a lot of experience in asymmetrical warfare, so this is not going to be a swift job.
Naye msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Marekani Matthew Miller amesema tayari Israel iliwafahamisha Washington kuhusu mipango yake hii ya operesheni za ardhini.
They have been informing us about a number of operations.
Wamekuwa wakitufahamisha kuhusu operesheni kadhaa.
I know I've seen reports about
Najua nimeona ripoti kuhusu operesheni za ardhini.
ground operations. We've had some conversations with them about that.
Tulikuwa na mazungumzo nao kuhusu hilo.
They have, at this time, told us that those are limited operations focused on Hezbollah infrastructure near the border, but we're in continuous conversations with them about it.
Kwa wakati huu wametuambia kwamba hizo ni operesheni ndogo zinazolenga miundo mbinu ya Hezbollah karibu na mpaka.
Taarifa ya maafisa nchini Lebanon inasema kwamba hadi kufikia sasa zaidi ya watu 1,000 wameuawa katika kipindi cha wiki 2 zilizopita, huku wengine milioni 1 wakiachwa bila makazi.